Asalamu alaikum Tanzania, karibu tena katika siku leo kuangazia matukio kadha wa kadha ambayo yamejili katika dondoo za habari kupitia hapa SAVP TV, na kama ambavyo imekuwa ada, nimekuwa hapa nikikuletea mambo kadha wa kadha ambayo yamejili kote ulimwenguni. Sasa leo pia tuko nayo mengi ambayo yamejili, endelea kuifuatilia. Hii ni SAVP TV, lakini kama huja subscribe, comment, like na kushare, ni wakati wako adhimu kabisa kufanya vitu kama hivyo, na sisi tutakupa heshima kubwa sana kwa sababu umezidi kutuweka kuwa moja kati ya watu wa kuaminika zaidi. Jina langu ni Dayo Biswalo, ungana nami katika takribani dakika 10 hivi kuangazia mambo kadha wa kadha ambayo yamejiri kote ulimwenguni kwa siku ya leo. Miongoni mwa yale ambayo tumekuandalia katika usiku wa leo ni pamoja na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Isdor Mpango Filipo amewataka wazazi kuwalea watoto katika misingi ya maadili ili kuhakikisha kuwa tunaepukana na vitendo mbalimbali ambavyo viko kinyume na maadili ya Kitanzania. Lakini pia tutakwenda huko Marekani kuangazia katika swala zima la sekta ya maji ambako Jumaa Aweso, waziri wa maji, amemwakilisha Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika mkutano wa maji ambao unafanyika huko New York, Marekani, kuanzia March 22 hadi March 24. Tutakwenda pia Uingereza kuangazia ambako Dr. Lameck Mwigulu Nchemba ameishukuru kampuni ya UK Export Finance ambayo inadhamini miradi mbalimbali nchini, lakini pia ametoa wito kwa kampuni hiyo kuhakikisha kwamba huenda pengine ikasaidia miradi mbalimbali. Asante kwa kuendelea kubaki nasi. Jina langu ni Dayo Biswalo. Na sasa moja kwa moja tuanzie huko Kigoma ambako taarifa yetu inasema makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango ametoa wito kwa wazazi na walezi kulea watoto wao katika njia ambazo zinastahili na kuhakikisha kuwa wanatizama maudhui mazuri ambayo yanapatikana katika television. Dr. Philip Isdor Mpango ameyasema hayo wakati akiongea na wakazi wa Kigoma ambapo amewaasa kuwa endapo jamii haitazingatia maadili kwa namna moja ama nyingine, huenda ikapelekea kupatikana kwa vitendo ambavyo si sahihi na ambavyo vinafedhehesha taifa letu na dunia kwa ujumla. Mheshimiwa Mpango amenukuliwa akisema vitendo ambavyo vinaendelea sasa vya ushoga au ndoa za jinsia moja ni hatari, kwani hata wanyama hawana tabia kama hizo. Na sasa tuelekee huko Marekani, New York, ambako waziri wa maji Mheshimiwa Jumaa Aweso amemwakilisha Dr. Samia Suluhu Hassan katika mkutano wa maji ambao unafanyika katika Umoja wa Mataifa New York kuanzia tarehe 22 hadi tarehe 24 Machi mwaka 2023. Jumaa Aweso amehutubia mkutano jana ambapo amesema katika hotuba yake amebainisha umuhimu wa dunia kukaa pamoja na kusimamia ajenda ya maji ili kuweka ulimwengu pamoja. Aidha, katika mkutano huo Tanzania inabeba ajenda mbili ambazo ni utekelezaji wa programu za maendeleo ya sekta ya maji awamu ya tatu, Water Sector Development Program, ambayo inahitaji dola za Kimarekani bilioni 6.47 katika kipindi cha mwaka 2022 hadi 2025 ili kuweza kukamilika. Lakini sasa tuangazie huko Uingereza ambako kuna taarifa pia njema kwelikweli. Waziri wa fedha na mipango Dr. Lameck Mwigulu Nchemba ameishukuru taasisi ya Uingereza inayohusika na utoaji wa mikopo ya UK Export Finance kwa kukubali kufadhili ujenzi wa miradi ya maendeleo nchini Tanzania ikiwemo ya upanuzi wa uwanja wa ndege wa Pemba, ujenzi wa miundombinu na barabara katika visiwa hivyo. Dr. Lameck Nchemba ametoa pongezi hizo alipokuwa akifanya mazungumzo na mkurugenzi mtendaji wa UK Export Finance Tim Reid katika makao makuu ya taasisi hiyo yaliyopo huko London, Uingereza. Pia Dr. Mwigulu Nchemba ameiomba taasisi hiyo kusaidia kujenga au kuitazama mradi wa reli ya kipande cha kutoka Isaka hadi Mwanza Chenye urefu wa kilomita 249 kuwekeza pia katika mradi huo na miradi mingine mbalimbali ambayo inaendelea kote nchini ili kusaidia mipango na taratibu mbalimbali kuweza kukamilika kwa wakati. Na sasa tuelekee huko Kagera ambako, je, umewahi kulisikia hili? Mwanaume mmoja aitwaye Katayo Bote, mkazi wa kijiji cha Kibwera wilayani Geita mkoani Geita, ameadhibiwa kwa adhabu ya viboko hadharani na kulipishwa faini ya 200,000 za Kitanzania baada ya kufumaniwa na mke wa mtu. Emmanuel Ndalawa ambaye ni mume wa mke aliyefumaniwa amesema kuwa alimfumania mke huyo akiwa chumbani huku akiwa mtupu katika chumba cha Emmanuel Bote, mkazi wa huko Geita. Ndalawa ambaye ni mume wake amesema, Ndalawa ambaye ni mume wa mama huyo aliyefumaniwa amesema kuwa kumekuwa na ishara za hivi karibuni za kuwa na mazoea ya karibu zaidi na mtu huyu ambaye amefumaniwa kwake. Mwenyekiti wa kijiji hicho Simeon Kisinza amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na uongozi wa kijiji umechukua hatua ya kuweka nidhamu kwenye kijiji hicho kwa kuadhibu watu ambao wanakutwa na matukio haya zaidi ya mara tatu akifumaniwa katika tukio hili. Ni hayo tu ambayo tulikuandalia katika usiku wa leo katika dondoo za habari. Naam, kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya kutoka hapa SAVP TV, jina langu ni Dayo Biswalo. Hadi wakati mwingine, nikukumbushe tu usiache kusubscribe, comment, like na kushare katika channel yetu kwa jina la SAVP TV. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa. Weekend njema, alamsik.